Hii ni Habari Kwanza.
Yes, shukrani za dhati kabisa mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza, ambapo kila siku unatufuatilia kupitia YouTube account yetu ya Habari Kwanza. Lakini pia kama huja subscribe YouTube account yetu, ni vizuri kabisa ukasubscribe ili uzidi kujipatia taarifa na information mbalimbali ambazo tunazitoa kupitia Habari Kwanza. Lakini pia usisahau kubonyeza ile alama kikengele ili uweze kujipatia habari kwa wakati kabisa pindi tu tunapoziweka kwenye YouTube account yetu, zikufikie wewe direct kwenye simu yako ama kifaa chako chochote kile ambacho kinamiliki internet. Yes, wakati zilikuwa zimebaki siku chache kabisa kwenda mbioni kabisa kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa Tanzania. Nyimbo zimekuwa ni nyingi za vyama na wakati huu kila ukanda unakuwa na nyimbo zake. Tukienda kule Mwanza tunaona wana nyimbo zao za vyama vyao, Arusha wana nyimbo zao za vyama vyao, lakini pia upande wa Iringa wana nyimbo zao na vya vyama vyao. Yes, niko na mmoja wa aliyeimba wimbo wa Chadema ambao kwa sasa ndio wimbo ambao unatumiwa na Mheshimiwa Msigwa kwenye kampeni zake ambazo anazifanya kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tutajua kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka yeye akapata nafasi ya kuimba huo wimbo. Mzee, habari?
Yeah, safi safi.
Salama.
Yeah.
Eh bana, nilivyokucheki tu mimi niliambiwa ni mwimbaji wa gospel. Sasa sijui ilikuwaje kwaje ukaimba mpaka wimbo wa siasa. Anyways, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Daniel Kaisi.
Daniel Kaisi ni mwimbaji.
Yes. Yeah, ni mwimbaji. Yeah.
Ilikuwaje ukachaguliwa sasa Daniel Kaisi? Nataka kujua process ilikuwaje mpaka ukachaguliwa wewe hapo kwenda kuimba wimbo wa Mheshimiwa Peter Msigwa ambao unabeba kampeni zake mwaka huu 2020.
Yeah, of course mimi hiyo siku nilikuwa nyumbani nikapata call kutoka kwa producer nani anaitwa The Right Studio kule.
The Light Studios.
Yeah.
Aha.
Kwa nikapigiwa kwamba inabidi uje kufanya nyimbo. Kwa mimi najua waimbaji wako wengi lakini ni kwa sababu ile neema.
Okay, hukushtuka kama ni nyimbo ya siasa unaenda kufanya ukizingatia wewe ni mwimbaji wa gospel?
Mi kwa kwangu unaona kuna tatizo kwa sababu sisi tupo kwenye jamii, hatuishi sehemu fulani ambayo mbinguni, sijui tuko duniani. Kwa hiyo kuna mambo ambayo jamii tunaweza tukashare na jamii, yani kwa faida ya jamii. Kwa hiyo mimi naona kwangu haikunisumbua, kwa ndio maana ikawa tu rahisi kuimba, bali umeimba kitu kizuri katika jamii. Yeah.
So ulienda studio kabisa ukarekodi. Ulipomaliza kurekodi mapokezi yalikuwaje sasa kwa mheshimiwa?
Mara kwanza nilifika pale nikaambia kwamba inabidi ufanye nyimbo hii kuhusu Chadema. Nafikiri baada ya kumaliza kuimba pale mapokezi yalikuwa makubwa sana. Yaani
Ulimpelekea mheshimiwa mwenyewe ama ilikuwaje? Ulitumia njia gani mpaka wimbo ukamfikia Mheshimiwa Msigwa?
kitu cha kwanza sababu mheshimiwa ndiye aliye demand. Kwa hiyo nilipofika pale, nilipo baada ya kufanya ile nyimbo, maana yule The Right Studio Hezo ndo akampelekea, maana ndo alipewa usimamizi. Kwa hiyo ndo alimpelekea, baadaye alikuja kuona pale mambo yakawa vizuri, kwa alifurahi sana.
Alifurahi sana. Alikutafuta.
Ya, nitafuta piga simu tuongee, ya, tukakutana. Ya.
Okay, kwa hiyo wewe sasa hivi tukihesabia kama wewe ni shabiki kabisa wa kindakindaki wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mpaka umefanyia nyimbo sio kitu kidogo.
Kikubwa tu niseme mimi hapa. Kwanza mimi hapa nilikuwa sio kwamba ati nilikuwa na chama. Mimi mwanachama afanye eti. Ila napenda vyama kama hivyo, kwa mtu yote kiongozi naweza nikasema nilivyopewa issue ya Chadema kufanya, nikaona tu jambo zuri lenye kupendeza, kwa nikaamua tu nilifanya.
Kwa hiyo hata mheshimiwa saizi wa CCM yoyote ule akikutafuta ufanye nyimbo utafanya pia, au wa chama kingine chochote apart from Chadema?
Ya, nafanya kwa sababu sina damu ya Chadema. Ya.
Au fikiri labda ni mbaya inagawa mashabiki au wasikilizaji wa mziki wa gospel baada ya kukuona wewe ni msanii ambao ulikuwa nakutegemea na kukufikiria utafika mbali, wakaona tena kwenye mambo ya chama na nini, haisi kama inagawa mashabiki?
Mimi nafikiri kwanza baada hata kufanya hii nyimbo, watu marafiki zangu kutoka CCM, Chadema, wote kwa pamoja walikuwa wamefurahia tu, sijaona comment mbaya. Mimi nafikiri nimeimba kitu kizuri kuelezea, kwa hiyo nafikiri haiwezi kugawa.
Okay, sawa, umesema haiwezi kugawa. Mimi nataka kujua feedback kutoka kwa waimbaji wenzako. Walipokeaje pokeaje baada ya kusikia wewe umeimba wimbo wa Chadema? Waimbaji wenzako wa gospel.
Kwanza kitu cha kwanza, hii nyimbo nimebadilika kwanza kuimba kwa sababu nilibadilika kwa watu wengi walikuwa hawajajua kwamba mimi ndo niliyeweza kuimba hiyo nyimbo.
Kabisa. Mimi mwenyewe niliposikia mara ya kwanza sikudhani kabisa, mpaka nilipopost status nikasema ah, kumbe ni Bwana Kaisi kabisa eh.
Yeah, kwa yaani kitu cha kwanza ambacho kilinifanya nibadilike, kwanza niliangalia maudhui ya nyimbo ambayo nataka kuimba. Kama unavyojua uimbaji ni sanaa.
Ni sanaa.
Kwa hiyo nika change ili kuwapa watu ladha tofauti. Kwa watu wengi nilivyoimba hawakuweza kabisa kugundua ni mimi.
Okay, walivyogundua wali.
Na walipogundua wengi walipongeza, wengi kama mnafuatilia comments, watu wengi walipongeza sana, watu wengi walifurahi wakasema yeah, big up nini. Kwa hiyo nilipata comments nyingi. Sikuona comment ya yaani mpaka sasa hivi sijaona comment ya mtu kuniambia sijui kwamba labda kuchanganyikiwa na mimi kuimba labda kufanya nini. Sijaona. Wengi wamenipongeza.
Wamekupongeza.
Yeah.
Ni wimbo ambao unafanya vizuri sasa hivi kanda za Iringa mjini, lakini pia ni wimbo ambao unatumika sana kwenye kampeni. Nataka kujua uliingia aina gani ya mkataba na Chadema, kwamba wimbo ukifanya vizuri ndio unalipwa ama ulilipwa kabla ya kazi?
Ilipo kabla ya kazi.
Kabla ya kazi.
Yeah.
Kilichokulipa ulichokipata kinakuridhisha kutokana na wimbo unavyofanya hivi sasa?
Yani sio kwamba kinaridhisha, yani kusema kweli mimi niliamua tu nifanye part of nani ya
Kama huduma sasa.
hii kwa sio huduma. Of course kazi imepokea kikubwa sana.
Aha.
Ukiangalia yani fedha nani sio kwamba yani inaridhisha sana.
Ya kawaida.
Ila sema yeah, ila
Binafsi ulitegemea wimbo utafanya vizuri ama utakubalika na Mheshimiwa Msigwa au utakubalika na Chadema kipindi unaingia studio kuufanya?
Kwanza kabisa kutokana na Msigwa, kwanza alihitaji nyimbo fulani hivi. Alitaka biti fulani hivi ya kuimba. Kwa mimi akanipa na maneno kwamba niimbe.
Alikupa kabisa bana, utataja hivi utafanya au
Alinipa kwamba naomba ukifika pale naomba imba, sababu ilibidi nimwimbe yeye kama mbunge anayegombea.
Ndio.
Kwa Msigwa na maneno mengine alikuwa alitaka pia nitaje na mitaa Iringa.
Mitambo inapatikana Iringa.
Yeah.
Aha, sure.
Kwa mimi sasa nikaanza kufanya ubunifu, nianzeje kuimba. Kwa kwanza alipendekeza biti fulani hivi. Mimi nikaliongeza speed, nikashauriana na producer. Kwa sababu yeye anapendelea sana, anafuatia sana Joyous Celebration.
Na Peter Msigwa sasa.
Peter Msigwa.
Ndio maana kama imekaa kisauti fulani hiyo ngoma ukisikiliza unaweza na South Africa.
Nimekaa kisauti.
Ehe.
Yeah. Kwa alipata idea kuna nyimbo fulani si albamu ya ngapi ili wameimba Jesus High, Jesus High. Kwa mimi nika speed up, nikaiongeza speed.
Aha.
Kwa nikaanza kubadilika, kuchange sasa hii na sauti yangu nikaweka ikaa kichama chama fulani hivi.
E bana, tumezoea Daniel Kaisi sio mtu wa kuimba nyimbo za amsha amsha kihivyo. Tumezoea kutolea nyimbo zile za worship za taratibu. Ilichukua muda gani mpaka ukakubali kubadilika kwenda kwenye huko wakati una record studio, na ilikuwaje mpaka mabadiliko hayo ukayakubali kabisa kutoka moyoni?
Labda tu niseme kwanza hata producer mwenyewe yule the right ananifahamu. Mimi hapa naweza nikaimba nyimbo zote, ninaweza. Ndio maana yani naweza kila sehemu.
Hata singeli unaimba pia.
Kwa ndio maana ilipotokea issue hiyo, moja kwa moja akili yake ikamtuma anichague mimi nifanye hiyo kazi.
Aha.
Kwa mimi naweza nikabadilika, ndio maana yeah.
Wasanii wa gospel ni watu ambao wamekuwa nyuma sana kwenye hili swala sasa hivi, yani hawatumiwi sana kama wasanii wa hizi nyimbo za kidunia Bongo Flava. Lakini pia wewe ni mmojawapo wa wasanii wa gospel ambao mmebahatika kutumika kwenye kampeni za Chadema. Wanaangalia umaarufu au wanaangalia nini kipindi wanawachagua hawa wasanii?
Issue kwanza ni kwamba kwenye uimbaji wa vyama imeweza ni jambo ambalo kwanza watu wengi sana wa gospel sijajua kwa upande wao wameliwekaje. Labda
Au hawapendi vyama?
sio kwamba hawapendi vyama, ila inategemeana tu na hali ilivyo, kwa sababu watu wengi sana kikawaida wamezoea kwamba tukitaka kufanya mambo ya kijamii sana wana target sana watu wa Bongo Flava kwamba wanaweza kufanya, ila ndo hata hii kazi angeweza kupewa hata mtu yote Bongo Flava.
Kwa hiyo shida ni wapi? Shida ni kwa wanaochagua ama shida ni kwa wasanii wenyewe?
Shida nafikiri kwa wasanii wenyewe,
Kwa wasanii wanakuwa nyuma.
yeye wanakuwa nyuma wenyewe, ila sio kwamba hawawezi, wanaweza kufanya wakaimba, sababu wako katika jamii, hawaishi porini, Ni mazingira ya kawaida. Kwa hiyo unaweza kaimba jamii kwa uzuri kabisa.
Kwa uzuri. Aha. Kwa mtu ambaye hamjui Daniel Kaisi. Daniel Kaisi anatokea mkoa gani? Anapatikana wapi?
Mimi hapa ni mkazi wa Mbeya.
Mkazi wa Mbeya.
Mbeya, sema Iringa niko kimasomo.
Aha.
Mimi Mnyakyusa hasa.
Mnyakyusa. Kwa hiyo kile kilugha tukianza kupiga Kimbeya hapa tukai mzee. Inasemekana Mbeya kuna vipaji sana kuliko mikoa mingine, ni kweli? Hasa hasa hivi vya uimbaji na upigaji vyombo na nini.
Mbeya. Yeah, of course tukiangalia tu yani hiyo haina ubishi. Yani Mbeya ni mkoa ambao umebarikiwa sana waimbaji. Kuna waimbaji wengi sana Mbeya.
Sure.
Yani Mbeya hata wapigaji muziki, yani Mbeya imezaa watu wengi sana. Yeah. Mimi kwa mfano hata mimi darasani nimesoma na Rayvanny.
Rayvanny, umesoma na Rayvanny darasa moja. Form ngapi umesoma na Rayvanny?
Rayvanny kwanza shule ya msingi.
Anzia shule ya msingi mpaka
Yeah. Shule ya msingi tu baadaye form 1 mimi nikachagua kipaji vya day.
aha, kwa hiyo mlikuwa darasa moja.
Yeah, sema tumeshare tuition. Mimi nimesoma Kilimahewa, yeye amesoma Kujitegemea.
Aha. That means mlikuwa karibu sana.
Tulikuwa karibu sana, ni kama hivyo.
Na
Mimi, yeye na Rogati.
Robert Kalengo.
Tuko.
Kipindi hiko mlikuwa mna ndoto za mziki bado? Kipindi mnaanza mmesema mmesha darasa la saba, mlikuwa tayari mshaanza kuwa mnapenda kuimba, mna ndoto za mziki au bado mlikuwa machalii tu yani?
Ya, yani kwa mfano kipindi kile Rayvanny alikuwa anaimba kwaya.
Alikuwa ni mpaka kwaya Rayvanny.
Mpaka kwaya
Kanisa gani pale Mbeya?
kanisa fulani viliko pale Simike pale inaitwa, sasa nimesahau kidogo jina lake.
Okay, yeah.
Kanisa mengi Mbeya.
Sure.
Ya, lakini tulikuwa napenda kuimba kwa mimi ndo nilikuwa nimeanza, nilikuwa naimba sana, nilikuwa naimba kwa sababu wazazi wangu mimi ni walimu wa sauti. Kwa hiyo nilianza kuimba toka muda.
Aha.
Kwa hiyo tulikuwa tunakutana nini, tunafurahi, kina Rogate, tunafurahi. Ila kwa Rayvanny kwa mfano nilikuwa namfahamu sana kwenye kuchana, mchana chana sana.
Alikuwa anaimba hip hop kipindi hiko.
Hip hop kila muda, yani ukimkuta hivi darasani, mwalimu akiambia soma composition. Yaani yeye ni kurap tu yani.
Hadi composition ana
Yaani yeye ana rap tu once upon zile, unajua zile.
kwa ameanza kitambo.
Yeye ameanza kitambo. Kwa sikujua kama anaweza kaimba hivi anavyoimbaga yeye. Kwa nilikuja kushangaa tu siku ile ametoka niambia Dani. Yeah.
Kwa hiyo mnawasiliana mpaka saizi na Rayvanny.
Nafikiri baada ya kutoka, unajua sasa hivi yeye upande mwingine na mimi upande mwingine.
Unahisi msanii akiwa anaimba gospel na mwingine anaimba bongo flava, kuna sababu ambayo inaweza ikawafanya wasanii hawa wawe maadui kutokana na muziki wanaofanya?
Kitu cha kwanza sio tu maadui, ila ni kwamba wapo kwenye pande tofauti.
Mhm. Mhm.
Sababu mimi naimba kuhusu ufalme wa Mungu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo namwimbia Mungu, naimba kitu ninachokijua. Kwa tofauti na yule mwingine ambaye anaimba upande mwingine. Kwa hiyo hatuwezi tukashare, unajua ile.
Ila nilikuwa napiga story na Paul juzi hapa kabla Ben Pol hajabadilisha dini.
Yeah.
Akaniambia Ben Pol akakiri kwamba ndo alimfundisha kuimba, lakini mpaka sasa hizi ni wana washikaji wao hawajatengana.
Yeah.
Huoni kwamba ni falsafa tu inafanya hivi la
Ndo maana nimesema ukinifuatilia sio kwamba ni wadui. Na kuimba ni mchakato.
Mchakato
Yaani nikisema kuimba maana yake ni kitu ambacho kinahitaji ustadi, unajifunza. Mimi hapa naweza kujifunza kupitia kwako. Hata kuimba tu.
kuimba, japokuwa sijui kuimba.
Yaani nikajifunza tu toni, nikapenda toni yako kama tunapenda unavyoongea.
Sawa. Aha. Sure.
Kwa maana yake ni kitu ambacho yeye nikajifunza kwa mtu.
Aha.
Yeah.
Sasa kwa hiyo sasa hivi umesema hauna mawasiliano kabisa na Rayvanny.
Yeah, sasa hivi yani.
Mambo magumu. Ashakuwa star sasa.
Sasa hivi ya kila mtu nadhani ya.
Mara yako mwisho kuwasiliana na Rayvanny ilikuwa lini?
Ilikuwa kipindi kile anatoka anaenda mara kwanza alipotoka ile nyimbo yake naikumbuka leo.
Kwetu.
Inaitwa Kwetu.
Mhm.
Mimi kipindi kile nipo Dar pale NIT.
NIT. Mhm.
Kwa hiyo yeye akawa ametoa ile kipindi kile kwa wanabeba wasanii, kwa ni Fiesta zilikuwa anaenda Shinyanga.
Mhm.
Nakumbuka leo siku ile pale alipigia nilikuwa na wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi wenzangu pale chuoni walikuwa hawaamini kama nimesoma na Rayvanny.
Aha. Kama hawaamini sasa, ukawathibitishia, oneni sasa.
Kwa hiyo Rayvanny yeah. Alipiga simu kwa Dani ndio.
Aha.
Yeah.
Okay. Hivi Rayvanny alikuwa yuko vizuri kwenye somo gani akiwa darasani?
Of course sisi tunamshukuru Mungu. Yaani kwa mfano hata Rayvanny alikuwa ni mwanafunzi ambaye yuko vizuri sana.
Mm. Mm.
Hata kwa mfano hata shule aliyofaulu yake ile, sababu mimi kwa ile Mbeya Day ile kwa ndaki.
Mhm. Mhm.
Kule alikuwa anafanya vizuri na nekta yao kwa upande wa shule yao.
Alikuwa wa kwanza.
Alikuwa wa kwanza. Shule gani?
Nzondaki.
Nzondaki. Rayvanny alikuwa wa kwanza kwenye NECTA ya darasa la ngapi?
Ile ilikuwa ni form 2 NECTA.
Form 2 akawa wa kwanza.
Alikuwa vizuri sana kwa sababu ndio maana tulikuwa tunashare.
Aha. Sure.
Yeah.
Kwa hiyo that means mlikuwa vizuri darasani.
Yeah.
Dani Kaisi, mziki wako sasa hivi ni gospel. Akitokea msanii wa Bongo Flava akitaka featuring na wewe kwenye wimbo wa gospel au akitaka featuring na wewe kwenye wimbo wa kidunia, process zako zikoje? Utakubali cha kwanza
Kitu cha kwanza mimi kwa siwezi nikaimba muziki wa siwezi, yeah.
wa kidunia? Ila wapo wanaofanya.
Yeah.
Tajiri yangu ni wimbo Q featuring Paul Clement.
Ndio maana nimesema kama umenipata mara kwanza. Kuna sisi kama nilivyosema, sisi maisha yetu tunayoishi inabidi tuguse na jamii.
Sure.
Ya, kuna namna ambayo tunaweza kugusa jamii. Nadhani tumeona kuna nyimbo fulani zinatokea inabidi tunafanya na jamii, yani kuhamasisha jamii, lazima wawe inspired kupitia sisi. Ya, ila kuimba kwa kusema tufanye kazi na nani, tuko upande mbili tofauti bro. Kwa hiyo yani
Aha, okay. Sawa. Swala la kizushi tu haikushtui wala haikuboi kuona mtu ulikuwa naye anaimba mziki wa tofauti, anatoboa, yani amefika mbali mapema sana, dunia imemjua mapema sana. Alafu kwenye gospel bado dunia haikufahamu, haikushtui, haikuboi ukasema siku moja, ah bana, let me give up kwenye Bongo Flava nihamie na mimi upande wa kwenye gospel nihamie na mimi upande wa pili ambapo yuko mwenzangu ambaye nilifahamiana naye saizi dunia inamtambua.
Labda tu niseme tu kwamba sisi kwanza siwezi ina kunishtua, labda naweza nikasema tu nikasema tu watu wanapata mafanikio hivyo. So unajua hata mwenyewe tunaweza lazima tu appreciate, ila haiwezi kanishtua eti kwamba kumwacha Yesu kwa ajili ya Yesu nimeona ni bora zaidi.
Mafanikio, sure. Kwa ajili ya hivi Bongo Flava ni uhuni eh?
Bongo Flava ina mambo mengi sana. So
Aliyekoka hizi akaimba Bongo Flava.
yes,
Kwa nini?
yaani neno Bongo Flava
Basi haizi akaimba R&B ya kidunia, miziki mingine mingine hii.
hawezi, kwa sababu sisi hapa tuna lengo letu sisi kwanza. Nini maana ya kuwa mwimbaji wa injili au wa gospel? Maana sisi tunahubiri injili, yani uweza tunataka wokovu ya.
Yes, unafikisha habari njema kwa watu.
Kwa habari ambayo naileta lazima iwe na uwezo. Yani nikiimba kitu mtu anazungumzia lengo langu ni mtangaze Kristo.
Aha, sawa. Sawa, unamtangaza Kristo. What if kama nikiimba nyimbo ambayo inamsifia mtu? Nikiimba nyimbo ambayo inamsifia labda mdada, ni sifa zake nampa, kuna ubaya? Si Bongo Flava hiyo?
Yeah, hiyo Bongo Flava.
Ehe, kuna ubaya wowote? Sijatukana, sijafanya nini, nimeimba, nimeingia tu studio nikaandika mashairi, wewe ni mzuri, wewe ni mrembo, macho yako nikiangalia kama ya panzi na nini. Hapo nimetukana?
Yani hapo hujatukana, ila wewe umeamua tu umwimbe mdada.
Ehe.
Kwa unafikiri kwa upande wako wewe, yani umefanya tu, ila inakuwa sio injili sasa.
Ehe. Inakuwa sio injili ila lakini ule mziki yani sasa nataka najua hapo kuna dhambi gani hapo inayopatikana.
Unajua ukishasema dhambi ni kitu kingine, kisha dhambi unajua watu wanashindwa kutofautisha vitu. Yaani unaposema dhambi, dhambi mimi naweza nikasema tu hata kula bigiji kwangu inaweza ni dhambi.
Dhambi ni nini?
Dhambi tu ni kwenda kinyume na yale matakwa.
Ya nani? Ya Mungu.
Yeah.
Okay. Sasa kula bigijini.
Sasa nikajiwekea kwamba masharti, kwamba unajua kitu chochote unachovunja masharti kinakuwa ni maana umevunja sheria.
Aha.
Kwa hiyo ile ndio inaanza kuitwa dhambi.
Inaanza kuitwa dhambi sasa. Aha.
Yeah. Kwa hiyo manake kwa mimi nikakuwekea kwamba sitaki kula vijijini kana tenda dhambi sana leo nimefanya, maana nimevunja sheria fulani.
Sheria.
Kwa hiyo ndio maana hata kwenye swala la mavazi ya tunatofautiana. Kwa kuna jambo ambalo linafii amani. Kwa hiyo mimi siwezi nikaanza kuingia studio.
Okay, sawa. General sasa sio wewe sasa. Wasanii wengine, msanii akiimba gospel, akiimba wimbo kama niliokuambia. Kuna nani yoyote ile? Distraction ama kitu chochote kibaya amekifanya?
Ya kitu ambacho niseme tu tayari umeshasema gospel. Kwa hiyo inakuwa hajasema injili. Kwa maana tayari
Injili. Ila nakumbuka Gozbert ni mtu ambaye alikuwa anaimba nyimbo za Injili, anaandikia wasanii nyimbo pia.
Wimbo mzuri mfano wimbo wa Ommy Dimpoz Cheche. Ni wimbo ambao unaelezea msichana ambaye alijuana na mtu, umeona? Alipojuana na mtu mwisho wa siku akafika mjini na nini na nini, akajua mji, akachangamka, akamsahau yule mtu aliyojulikana naye. Story wa huo wimbo uko hivyo, Cheche wa Ommy Dimpoz. Sasa kuna ubaya hapo, na alikuwa anaimba nyimbo za gospel na mpaka sasa hivi Gozbert bado anaimba nyimbo za gospel. Lakini pia nyimbo ya Ben Pol ya Moyo Mashine, I think anika Gozbert pia ule wimbo. Kuna ubaya?
Mimi ndio maana kama ukirudi nyuma niseme tu, mimi sioni ubaya kuimba jamii, ndio maana nimeimba hata Chadema. Sio kuimba vitu vya jamii sio mbaya.
Sio mbaya.
Ila sema unaimba ili iwe nini? Kuna kitu nyuma yake kinasukuma kufanya kitu. Kwa mfano nazungumzia, kwa mfano sasa hivi kipindi tupo cha uchaguzi, kwa hiyo naimba ni kuhamasisha watu kufanya, yeah, yani kuna kitu ambacho kinaniforce kufanya kitu fulani.
Kuhamasisha uchaguzi.
Imetokea janga, kwa lazima niimbe kuambia jamii hivi na hivi.
Lazima uimbe.
Yeah.
Kumsifia mwanamke ukimpenda, lazima uimbe.
Lazima mpenzi wangu.
Anyways, Dani Kaisi, sasa kuna mtu ambaye hakujui, labda anataka kupata kwenye mitandao ya kijamii na namba zako za simu pia, lakini anataka afuatilie kazi zako, anakupataje?
Kwenye Instagram, natumia Instagram kwa jina la Daniel Kaisi.
Daniel Kaisi,
Haina mbwembwe, Daniel Kaisi.
Hivi hivi Kinyakyusa kabisa Danieli.
Daniel Kaisi.
Ehe, sawa, ehe.
Instagram, FB, Facebook hivyo hivyo. Pia kwa namba yangu ya simu unanipata kwa 0658 834 912.
912. YouTube account yako ambayo umeweka nyimbo zako mbalimbali za gospel,
Ya, ni kwenye YouTube account yangu natumia jina la Daniel Kaisi.
Daniel Kaisi.
Nitoa nyimbo mbili. Sio muda mrefu sana. Unatawala na Uhuru.
Uhuru. Na wimbo mwingine lini au ndo nyimbo mbili kwa mwaka?
Ya, hivi yani hamna, nakuwa nafanya vitu smart kwa natarajia vitu vikubwa sana.
Vitu vikubwa kutoka kwako. Anyways, wewe utaratibu wako kutoa ngoma na wewe ni ngoma ngapi kwa mwaka uliojiwekea mpaka sasa?
Kwanza mimi niseme tu nyimbo mimi kwanza mimi hata hizi nyimbo ambazo nilikuwa nazo ni nyimbo ambazo, yani nyimbo ambazo nilikuwa nazo muda mrefu zipo ndani, sijazitoa mpaka sasa hivi. Kwa kuna muda fulani tu wa utakuta
Wakati wa Bwana sasa.
of course, yeah, unapopewa ukipewa assignment kufanya nyimbo fulani unaenda kufanya.
Aha. Sasa na mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza, nilikuwa na Daniel Kaisi, mwimbaji kutokea Iringa, ambaye nyimbo yake hivi sasa ndio inatumiwa na Mheshimiwa Peter Msigwa katika kampeni zake huku Iringa mjini, na ni wimbo ambao unafanya vizuri actually, ndio maana nimemtafuta kutokea Iringa hapa na umemwona kupitia Habari Kwanza. Hii ni Habari Kwanza 2020. Endelea kufuatilia vitu mbalimbali ambavyo tunakuwekea, habari mbalimbali, breaking news, gossip na entertainment news. Tufuatilie kupitia Habari Kwanza. Kama hutujui basi kupitia Instagram tunapatikana kwa jina la habari_kwanza TZ. Twitter na Facebook ni Habari Kwanza TV. Kwa majina hayo basi utakuwa umetisha na utufollow uzidi kupata information nzuri zaidi ya hizi. Nashukuru sana kwa wakati huu mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza. Nyuma ya kamera ni Jaylee Gallery au Jaylee JR, lakini pia mimi naongea hapa naitwa Peter Sawi the Gent MC. See you next time. Ciao ciao.